Hii ni Bongo FM Digital ya kiburudani zaidi. Mimi ni mjumbe wa burudani naitwa Dylan. Hakikisha kwamba una subscribe ili kuendelea kupata habari zetu motomoto kupitia Bongo FM, si ndio? Eh bwana, Sheikh Kipozeo nipo naye hapa, ametoka kwenye kipindi cha Kijora, kipindi fulani cha burudani chenye hamsha hamsha ndani yake. Kuna stori nyingi sana za kupiga naye hapa, kufunguka kuhusu yale ambayo pia yamekuwa yakiendelea huko, yeye kama shehe ana mtazamo gani? Sheikh Kipozeo, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima?
Mimi mzima.
Uchebe umetaradadi shehe, natamani siku moja na mimi niwe na muonekano kama wako.
Sasa hii ndevu zako haziwezi kuwa na rangi hii kwa sababu hizi ni mvi. Kwa hiyo ukiweka hina ndo inageuka hivi. Kwa hiyo wewe ukiweka hina haiwezi kuwa kama hivi.
Ala. Siwezi kuwa kama hivi. Mwenye kujiona usivyo hivyo hata nifanyeje?
Itaendelea kuwa nyeusi.
Mpaka nipate mvi.
Naam. Naam.
Mwenye kujiona bora kuliko ndugu yake, hakika huyo amefanya kibri. Kuna bayo yako pale imeshiba imejaa. Nataka nipate tafsiri ya maneno haya ambayo umeandika pale shehe.
Mwenye
Kujiona bora kuliko ndugu yake, hakika huyo amefanya kibri. Bila shaka amefanya kibri.
Yani sisi tunatakiwa tupendeleane mema. Ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsika, yani mpendelee ndugu yako yale unayoyapendelea wewe. Kama wewe upendi kupata tabu, basi na ndugu yako pia usipendelee apate tabu. Naam.
Ndugu yako usipendelee apate tabu. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea huko duniani kiujumla. Katika haya ambayo umeyasema, baadhi ya watu wamekuwa wakisaidiwa na watu fulani. Mfano mkubwa ni msanii Chino, amesainiwa hivi juzi juzi, amesaidiwa na Marioo, ametoka, lakini ameenda kuongea mengi sana mtandaoni kwamba yeye na Chino na Marioo hawapo sawa kwa sababu Marioo alisema afute vitu vyake. Nataka nipate mtazamo wako kama shehe kuhusu hawa ambao wanasaidiwa kufika sehemu fulani alafu baadaye kuja kuwasema vibaya ambao wamekuwa wakiwasaidia. Aidha ni kutokana na hao ambao wamewasaidia nao kuzungumzia vibaya. Mtazamo wako ni upi kwenye hili?
Mtu yeyote anayesaidia watu anatakiwa afiche. Hata kama atamsaidia basi afiche, asitangaze, kwa sababu sadaka bora ni ile ambayo unaitoa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usitambue. Yaani maana yake uitoe kwa siri, watu wengine usiwatangazie. Alafu pia na wewe unayefanyiwa wema unatakiwa umshukuru sana Mwenyezi Mungu, alafu umpende yule aliyokusaidia.
Sawa sawa. Dunia Mpya tumezindua rasmi Bongo FM. Kwa mara ya kwanza umefanya kipindi cha Kijora. Ni nafasi ya kipekee ambayo Sheikh Kipozeo umeipata. Umeionaje burudani za Dunia Mpya Bongo FM kwako umezionaje?
Ni nzuri, nzuri, nzuri sana, kwa sababu sisi ni watu wa dini, lakini pia kuna maswali wakati mwingine unaweza kuulizwa sio dini, lakini ukajibu, kwa sababu tuko duniani, watu wote tuko duniani. Kwa hiyo unaweza ukajibu maswali ya kidunia na ya kidini, hakuna tatizo lolote.
Kama nitakuwa sijakosea, kuna kitu ulikizungumzia pale ambapo ulikuwa kwenye on air kwenye Kijora, ukasema kwamba sometimes inatokea kuwa wake wawili, labda umeoa wake wawili, unatoka huku unatamani, yani upo huko uzamu huku, lakini unatamani kwenda huku. Hiyo ikoje kwenye masuala ya kidini? Yani kwa maana kwamba ndio umebana sasa unatamani kwenda kule, inaruhusiwa kwamba ruksa ukaenda kule au ipoje?
Inabidi ustahimili tu.
Hamna namna.
Almuradi yule naye ajijue ana mume. Usijaribu kuonyesha hata siku moja kama mke fulani unampenda zaidi kuliko yule mwingine. Yaani utaishi kwa tabu. Wanawake watachukiana, watakuchukia na wewe.
Mbinu zipi ambazo mtu anaweza akatumia kwenye kuhakikisha kwamba ana maintain hiyo hali? Yani kustahimili na kuhakikisha kwamba mimi naweka kwenye level sawa.
Ni kuwa maadilifu tu. Yaani kama huku ukilala siku tatu na huku siku tatu. Huyu ukimpelekea mchele na huyu mchele. Hapana huku sembe huku mchele, hapana.
Siwe hivyo. Sawa sawa. Neno lako moja kwenda kwa mtazamaji anayekutazama kupitia Bongo FM.
Mimi nawahusia tu Watanzania wote, tuwe kitu kimoja katika kulijenga taifa letu. Halafu tusiache kumwombea dua rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Mungu ampe afya nzuri, ampe na uwezo mkubwa zaidi wa kutusaidia katika nchi yetu. Kama tulivyosema mwanzo, kwanza inatakiwa watu wapewe semina kabla ya kuoa, wapewe semina hata wiki hata mwezi, wanaelekezwa namna ya kuishi na mke.
Watu wapate semina.
Wapate semina.
Kumbe kuna kuwa hata sehemu maalum za kwenda kupata semina.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Na unafikiri matatizo hayo yanasababishwa na kitu gani?
Matatizo yanasababishwa na kutoelewa ndoa ni nini. Kwa sababu ukielewa ndoa ni maisha. Yaani mna join pamoja, wewe na yule mke mnakuwa kitu kimoja. Ukishalielewa hilo, tatizo linakuwa hakuna. Sasa wewe unaweza kuelewa, yule asielewe. Au yule anaweza kuelewa, wewe usielewe. Kuchelewa kuoa si tatizo sana. Si tatizo sana, lakini la msingi ni kujua ndoa ni nini. Ndoa ni maisha. Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu hawezi kutiania kwa nitamuoa baada ya mwaka mmoja nitaachana naye. Huyo atakuwa hayuko sawa kiakili.
Tunakaribia kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizo ndoa ambazo umezungumzia hapo zipo kwa kasi sana sasa hivi. Nataka nifahamu na yule ambaye asofahamu, kuna uhalali wa kuoa karibia na Ramadhani kwenye namna gani? Yaani watu wamekuwa wakioa sana karibu na Ramadhani. Ikoje hii?
Kuoa wakati wowote tu, hata ndani ya Ramadhani mtu unaoa.
Unaruhusiwa kwamba kwa sababu ya Ramadhani umempata mwanamke hata kama hujaishi naye umfahamu, unaoa.
Unaoa. Yaani maana yake kuwa na mke kunazidisha thawabu, yani malipo kwa Mwenyezi Mungu yanaongezeka. Ukifanya ibada ukiwa na mke unaandikiwa malipo makubwa zaidi kuliko ukifanya ibada ukiwa huna mke. Naam.